Ndugu mtazamaji, katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa ndugu mtazamaji, na nipende kukukaribisha tena kwenye mwendelezo wa masomo haya yanayohusiana na afya ili uweze kujifunza na kupata mawili matatu kwa ajili ya afya yako na kwa ajili ya afya ya jirani yako na familia yako pia. Sasa kwa siku ya leo ningependa nikuelekeze faida ambazo hutokana na mbegu za avocado au mbegu za parachichi, ya hasa unga wake, unga ambao hutokana na mbegu zake, na uweze kuchanganya na kitu gani ili uweze kupata matokeo mazuri na uweze kupata matokeo kwa haraka zaidi. Mimi unga wangu ni huu hapa, unga wa mparachichi nimetoa kwenye kopo hili hapa ya avocado seed powder. Ndugu mtazamaji, moja kwa moja bila kupoteza muda, faida namba moja ambayo hutokana na mbegu za parachichi ni pamoja na kucontrol blood sugar. Ni nzuri sana kwa kutawala kisukari. Kwa wale wenye ugonjwa wa kisukari, yani wenye diabetic, basi watumie mbegu za avocado katika kucontrol hilo tatizo. Sasa uchanganye na kitu gani ili uweze kupata matokeo makubwa? Inatakiwa uchanganye na mbegu za uwatu au tunaita methi au tunaita fenugreek kwa lugha ya Kimombo. Ukichanganya kidogo, kwa sababu uwatu ni kali kidogo, kwa hivyo mfano kiasi hiki hapa au vijiko vikubwa 6 au 7 vya unga wa mbegu za parachichi, basi utaweka unga wa uwatu kijiko kimoja kikubwa kama inavyoonekana hapa, unaongezea, unachanganyia vizuri. Hivyo basi utakuwa unatumia kijiko kidogo cha sukari kwenye maji ya moto mils 200 kutwa mara mbili mpaka pale utakapopata matokeo mazuri. Kwa hiyo utatumia asubuhi na jioni. Hiyo nimesema ni kwa ajili ya kucontrol blood sugar au kutawala sukari kwenye damu. Kama wewe unasumbuliwa na ugonjwa wa kisukari itakusaidia sana. Lakini faida yake namba mbili ni pamoja na kupambana na lehemu au tunaita cholesterol, yani ile lehemu mbaya tunaita bad cholesterol inayojulikana kama low density lipoprotein, yani LDL. Kwa hivyo endapo utaitumia mara kwa mara, kwa mtu ambaye anataka aondoe cholesterol au aondoe lehemu, basi inatakiwa uchote kijiko kikubwa kimoja, usichanganye na chochote, usichanganye na unga wa watu chenyewe kama chenyewe. Chota kijiko haka kikubwa kimoja kwenye maji ya moto glasi moja kutwa mara mbili. Mbegu za mparachichi haitakiwi iendane na maziwa fresh. Wengi tunakosea sana. Ya usitupendelee sana kutumia kwenye maziwa fresh, labda kwenye uji, lakini kwenye maji ya moto matokeo inapatikana haraka kwa sababu pia inafyonzwa haraka. Chota kijiko kubwa kimoja kwenye maji ya moto kutwa mara mbili ndani ya siku 14 hadi siku 21. Sasa na wiki 3, basi utapata matokeo mazuri. Lakini kwa mtu ambaye ana tatizo la tumbo, digestion system, basi tumia unga wa mparachichi. Ni kama unapata shida kwenye tumbo, tumbo inanguruma, sijui gesi na nini, yani in short tumbo imevurugwa, basi tumia unga huu hapa, kijiko kikubwa kimoja kama unavyoona kwenye maji ya moto kutwa mara mbili ndani ya siku 14 au mpaka pale utakapopata matokeo mazuri. Ya nafikiri utapona na itakusaidia sana. Na kwa wewe unayekosa usingizi, kama vile kuku, unajua kuku halali, basi tumia unga huu hapa, na ili uweze kupata matokeo mazuri mazuri, ukipata maua ya passion kama inavyoonekana hapo, passion, unachukua yale maua hapa, naambia dawa, unachukua yale maua unayakausha. Ukishakausha vizuri maua ya passion, alafu ukipata ule unga unakuja unachanganya na unga wa mbegu za avocado, alafu utakuwa unatumia kijiko kikubwa kimoja kutwa mara mbili. Hakikisha unga wa maua ya passion ni mengi, yawe mengi kidogo. Basi unachanganya vizuri, utakuwa unatumia kutwa mara mbili, utapata matokeo mazuri sana. Na kama una shida ya macho kutoona vizuri, vision, basi hii ni Eye Equity, itakusaidia sana kuweza kuona vizuri. Inaenda kuimarisha seli za macho, eye cell, na utaona vizuri sana. Kwa hiyo utatumia kijiko kikubwa kimoja bila kuchanganya na chochote kwenye maji ya moto glass moja kutwa mara mbili mpaka pale utakapopata matokeo mazuri. Unga wa mbegu za parachichi ni dawa moja nzuri sana na inafanya vizuri na wala sio chungu.
Lakini pia unga wa mbegu za parachichi inaimarisha kinga za mwili. Immune system ni booster, ina boost immune system. Kwa hiyo unatumia kijiko chako kikubwa kimoja kutwa mara mbili, au unakuwa unatumia mara kwa mara. Nimesema usipendelee kutumia kwenye maziwa fresh, hapana. Tumia kwenye maji ya moto ama uji, itakusaidia sana. Na kwenye maji ya moto ni better. Na kwa mtu ambaye anasumbuliwa na pressure, basi tumia unga wa mbegu za parachichi. Ukichukua unga wa mbegu za mlongo ukachanganya na haka jamaa, basi inafanya vizuri sana kwenye pressure sana. Kwa hivyo kwenye pressure pia tumia kijiko kubwa kimoja kutwa mara mbili, itakusaidia sana kwenye maji ya moto. Na kama una tatizo la vidonda vya tumbo, kwa mtu mwenye tatizo la vidonda vya tumbo, achanganye unga huu pamoja na unga wa basoda, black seed. Unaona, itamsaidia sana. Kwa hivyo unachanganya uwiano sawa na unga wa mbegu za parachichi. Kwa hivyo atakuwa anatumia kijiko kubwa kimoja kutwa mara mbili kwenye maji ya moto mpaka pale atakapopona. Unaweka na asali. Kwa hiyo unaenda hivyo hivyo mpaka pale utakapopata matokeo mazuri. Na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo sina la ziada. Nilikuwa nakuelekeza faida ambazo kutokana na mbegu za parachichi, avocado seed powder, na nafikiri umejifunza kitu. Basi mwambie na jirani naye aweze kuapply hii tiba. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.